Mtazamaji, wakati huo huo tunaarifiwa kwamba watu 26 wameaga dunia katika kipindi cha saa 24 zilizopita kufuatia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Idadi hii imeratibiwa kuwa ya juu zaidi, mtazamaji, tangu mwezi Machi. Haya ni huku maambukizi zaidi yakinakiliwa na mabunge ya Kakamega na Homa Bay kufungwa. Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba kikosi cha kutekeleza masharti ya COVID-19 kimewanasa zaidi ya watu 32 usiku wa kuamkia leo.
Kulingana na Wizara ya Afya, katika kipindi cha saa 24 zilizopita watu 1216 wameambukizwa virusi vya corona kati ya watu 6816 waliopimwa. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya corona nchini sasa ni 65,804, huku mwenye umri wa chini zaidi akiwa mtoto wa miezi 11 na yule mwenye umri wa juu zaidi akiwa mzee wa miaka 99. Watu 26 wameaga dunia katika kipindi cha saa 24 zilizopita, idadi ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu kuingia kwa COVID-19 humu nchini, na kupelekea idadi kamili ya waliopoteza maisha yao kuwa 1180. Hospitali zote nchini zinazidi kulemewa na idadi kubwa ya wagonjwa inayoendelea kushuhudiwa. Watu 1289 wamelazwa katika hospitali mbalimbali, huku watu 5960 wakiuguzwa ugonjwa huu nyumbani. Miongoni mwa walio hospitalini, watu 57 wako katika hali mahututi, huku 18 kati yao wakiwa kwenye vipumuzi. Watu wengine 34 wanatumia oksijeni. Takwimu ambazo waziri wa afya Mutahi Kagwe anasisitiza kuwa zinaashiria mapuuza miongoni mwa Wakenya. Hali ya maambukizi nchini imesababisha ofisi za kaunti ya Homa Bay kufungwa katika kipindi cha wiki 2 zijazo baada ya wafanyikazi kuambukizwa. Hatua hii inajiri baada ya kifo cha mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti hiyo Juma Aluoch baada ya kuambukizwa COVID-19. Katika kaunti ya Kakamega, wafanyikazi wa kaunti 32 kati ya 128 waliopimwa walipatikana kuugua COVID-19 na kusababishwa kufungwa kwa bunge la kaunti hiyo kwa siku 14. Wakati huo huo, kikosi cha kutekeleza kanuni za COVID-19 kiliendelea na operesheni zake jijini Nairobi, ambapo zaidi ya baa 13 zilivamiwa na watu 92 kutiwa mbaroni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.